Ni rasmi sasa, rais wa 47 nchini Marekani ni Donald Trump. Trump anashinda uchaguzi na kubadili rekodi kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa jarida la Fox News limemtangaza Donald Trump ameshinda na makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa urais wa 2024, hatua ambayo inampa muhula wa pili wa kubadili rekodi aliyoiweka na Grover Cleveland, rais wa 22 na rais wa 24 wa Marekani, ambaye alikuwa ni rais wa kwanza aliyehudumu kwa vipindi viwili visivyo na mfululizo. Trump alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kwa kauli mbiu ya Make America Great Again, akimshinda Hillary Clinton, lakini alishindwa mwaka 2020 na Joe Biden wakati wa janga la COVID-19. Safari hii amerejea madarakani akiwa na ahadi ya Make America Great Once Again, na kampeni ya Donald Trump iliangazia zaidi changamoto za kiuchumi, usalama wa mipaka na mfumuko wa bei, huku akionya juu ya matokeo ya sera za Biden na pamoja na Harris. Trump anakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo jaribio la mauaji mara mbili wakati wa kampeni zake. Hata hivyo, aliendelea na kampeni kwa nguvu zaidi, akiungwa mkono na wafanyabiashara wakubwa na baadhi ya wanasiasa wa zamani wa chama cha Democratic kama Robert Kennedy Jr. Kamala Harris aliingia kwenye kinyang'anyiro cha urais baada ya Biden kujiondoa. Kamala Harris alionya juu ya athari ya sera ya Donald Trump hasa kuhusu haki za wanawake. Hata hivyo, ujumbe wa mwisho wa kampeni ya Trump ulisema Harris ameharibu, Trump atafanya marekebisho. Trump amekuwa na changamoto nyingi za kisheria, lakini aliendelea kutumikia kesi hizo kama nguvu kwenye kampeni yake, akisema kuwa vita ya kisheria visivyopangwa dhidi yake vilimpa nguvu zaidi kwenye kinyang'anyiro hicho. Hivyo uchaguzi wa 2024 umeleta historia mpya na Trump ameahidi kuendelea na ajenda zake mara baada ya kuapishwa kwa muhula wa pili. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Bertram Chopa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.